Wapendwa wana Tubuni na Kuiamini Injili TV, karibuni sana katika mwendelezo wa series yetu, tukiwa katika series ya tatu au part 3, ambapo naliipa jina inalosema Kitabu cha Yuda na Masalio part ya tatu. Karibu sana na nikualike wote mnaonitazama tuweze kupiga magoti na tuweze kuomba. Karibu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, mimi na mtazamaji. Baba, tunakusihi kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu ukaguse fikra zao na ukafungue nia na fahamu zao ili kuweza kutaka kujifunza zaidi ya hapa. Baba, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Tumeomba haya katika patakatifu patakatifu pako kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina. Basi wapendwa, tuendelee na series yetu ambayo ina jina inaitwa Kitabu cha Yuda na Masalio. Na wapendwa wale ambao hamkufuatilia sehemu ya kwanza na ya pili, ni washauri ya kwamba tafadhali tafadhali pitia sehemu ya kwanza, pitia sehemu ya pili, ndipo uje sehemu ya tatu ili upate nini ambacho tumekusudia kujifunza. Na leo tuko katika pati ya tatu na tunaanzia katika aya ya 5 ya kitabu cha Yuda. Naomba twende hapo mpendwa, katika kitabu cha Yuda, sura yake ni sura ya kwanza hiyo hiyo, maana iko moja, aya yake ni ya 5. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Kidogo kwanza hapa anasema hivi, tena napenda kuwakumbusha. Kwa hiyo Israeli au watu wa Mungu, kanisa la Mungu la kipindi cha Yuda linakumbushwa. Lakini swali ni kwamba mtu ili akumbushwe lazima awe amefanya nini? Maana yake alikuwa amesahau. Kwa hiyo waumini wa kipindi cha Yuda, kanisa la mitume, kuna vitu walivisahau. Kuna vitu walivisahau. Na Israeli ya zamani ni vile vile ilifanya pia kusahau. Tukiwa tuna connect part 1 na part 2 na part 3 tunajaribu kuziconnect, tutaona walisahau nini. Twende Yeremia. Kitabu ni cha Yeremia, aya yake ni ya sura ya pili, aya yake ni ya 32. Sura ya pili aya ya 32. Kitabu cha Yeremia kinasema hivi: Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu. Mungu anasema Israeli watu wake, kanisa la Mungu, wamesahau Mungu kwa muda mwingi sana, siku zisizo na hesabu. Na kwa sababu wamemsahau Mungu, hebu turudi kidogo, walisahau vipi Mungu? Hebu turudi aya ya 11 sura ya pili hiyo hiyo 11 mpaka 14, anasema hivi: Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisicho na faida. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Yaani mpaka mbingu inashangaa kwamba taifa tu, mataifa japo wanaabudu miungu kama Wabuza, Wahindu, Waislamu, hawajawahi kubadili miungu, lakini kanisa la Israeli, kanisa la Mungu wamesahau. Na tuliangalia part 2 ilikuwa inazungumzia Mungu wa utatu, Mungu wa uongo, anaitwa Utatu. Utatu Mtakatifu ni Mungu wa uongo. Sasa Mungu anashangaa, anasema bwana, watu wangu wamebadili Mungu, wakati mataifa tu hayajawahi kufanya kitu kama hicho. Wakati waabudu miungu hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Inakuwaje kanisa la Mungu linabadili miungu? Inakuwaje? Ni kitu cha ajabu. Aya 13 anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika ya vujao yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Kule kwenye Wagalatia tulipoona wanakuja walijiingiza ili kutupeleleza uhuru wetu, watutie utumwani, lakini mitume walikataa. Sasa anashangaa tena, hii Israeli, kanisa la Mungu limekuwaje watumwa tena? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Mbona watu wa Mungu saa hii wamekuwa mateka kwa akili za watu, wametekwa? Inakuwaje tena? Na ndivyo ilivyokuwa kwa kipindi cha mitume, na ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli. Mitume wao walikataa. Leo hii watu wengi sana wamekubali kuchukuliwa mateka ya kiutumwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, katika kanisa la Mungu. Mpendwa, tuendelee. Baada ya kusahau Mungu, Israeli ya zamani walisahau na nini? Twende Zaburi. Kitabu ni cha Zaburi 119. Kwa kesi ya kwanza, Israeli ya zamani ilisahau Mungu. Twende tena Zaburi 119 aya 136. Alisahau na nini tena? Walisahau na nini tena? Anasema hivi: macho yangu yachuruzika mito ya maji kwa sababu hawaitii sheria yako. Ngoja kidogo, kwani kusomea Kiingereza ndio inaonyesha. Rivers of waters run down mine eyes. Yaani mito ya maji inatiririka kutoka kwenye macho yangu. Because they keep not thy law, kwa sababu hawazishiki amri zako. Hawazishiki amri zako Mungu. Daudi alilia akisema Israeli imekuwa hivyo na mataifa nayo yamekuwa vile vile. Aya ya 138, umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. Ngoja twende ya Kiingereza, King James anasema, thy testimonies that thou hast commanded are righteous and are very faithful, kwamba shuhuda zako ambazo umeziagiza au umeziamuru ni za haki na zina uaminifu mwingi. Kwa hiyo kuna shuhuda ya roho ya unabii kwa sasa pia na yenyewe imesahaulika. Sasa hivi ukisoma roho ya unabii inakuwa ni ngumu, maana kwenye makambi, kwenye vitabu vya kwenye makambi vitabu vinavyouzwa ni vitabu vya ajabu. Utakuta ugonjwa wa umasikini na tiba yake, ni kitabu hicho. Yaani kuna vitabu ambavyo vimeachwa. Ukienda pale utakuta kuna vitabu vinauzwa lesoni, na hivyo vitabu ambavyo ukweli unaokuweka huru ni vitabu ambavyo ni vya wachungaji. Sikatai, wanapaswa waandike, lakini kuna shuhuda za Mungu, shuhuda, testimony. Hatujawahi kuona shuhuda kwa kanisa, gombo la kwanza mpaka la tisa. Roho ya unabii kwa ujumla ni mara chache sana inayouzwa saa hii katika kanisa la Mungu. Wengi wameziacha na wamebaki tu na vitu vingine vya ajabu ajabu. 139 aya Zaburi 119 139. Juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wamesahau maneno yako. Unajua kwa nini nimeweka hapa wanaingia kwenye watesi? Kwa sababu saa hii ukizungumzia hivi vitu unaonekana wewe una shida. Kwa hiyo unaonekana wewe ni adui kwa watu. Ukiona mimi adui kwa sababu nazungumza kweli, unakosea. Umeona, unakosea, japo tuna hiyo changamoto. Sasa kwa hiyo Israeli ya zamani tunaiona ilikuwa imekataa sheria, ilikuwa imekataa neno la Mungu, ilikuwa imekataa Mungu. Maana huwezi ukakataa Mungu ukabaki na neno lake na sheria yake. Hapana, walikuwa wamekataa vyote, neno la Mungu pamoja na sheria walikuwa wameikataa. Sasa walipokataa Mungu walibaki na nini? Walibaki na nini? Walipokataa Mungu walibaki na hekima ya kibinadamu miongoni mwao. Warumi, twende kitabu cha Warumi sura yake ni ya kwanza aya yake ya 21. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza aya ya 21 anasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Walipomjua Mungu hawakumtukuza, bali hawakumshukuru pia. Walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo walibaki kwenye hekima ya binadamu, uzushi. Uzushi wao ndio uliobaki nao, waliobaki nao ni huo. Aya 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Walibaki kujiita wasomi, walibaki kujiita wenye hekima, lakini kadri walivyokuwa wakijiita wenye hekima ndivyo walivyozidi kuwa wapumbavu, kwa sababu walikataa neno la Mungu, walimkataa Mungu na neno lake, waliwakataa hadi waliosema maneno ya Mungu, walikataa Mungu hadi sheria yake. Kwa hiyo walikuwa wakijinena wenye hekima, lakini hekima za kibinadamu. Walijikuta wanakuwa wapumbavu kwa sababu walikataa kweli ya Mungu. Ndicho kitu ambacho kilibaki pale. Tuchukue Great Controversy tuone Pambano Kuu 591 paragrafu ya kwanza. Pambano Kuu 591 paragrafu ya kwanza, 591, 595 paragrafu ya kwanza, 595 paragrafu ya kwanza. Great Controversy 595 paragrafu ya kwanza anasema, lakini Mungu atakuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake leo hii. Sawa? Na kipindi cha mitume, mitume ndio waliobaki wameshikilia kweli. Kanisa la Wayahudi walikataa Mungu na neno lake na sheria yake, na walikataa Yesu. Sasa waliobaki ni kanisa la mitume ndio lilibaki na ukweli wa neno la Mungu. Na leo pia ni hivyo hivyo, kanisa la General Conference GC, kwa sababu wamekataa Mungu wakaweka utatu na wamekataa shuhuda ya roho ya unabii. Maana ukiwasomea saa hii wanaona ni kitu kigeni. Kwa sababu wamekataa, Mungu ataendelea kuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo, maoni, mawazo na zana za wasomi, tafsiri potofu za Biblia wanazoeleza watu wa sayansi, kanuni na maamuzi ya mabaraza ya kanisa, kama kulivyo kutokuelewana kwa namna nyingi kutoka kwenye makanisa wanayowakilisha, sauti ya wengi isiwepo hata mojawapo ya hizo wala zote inayoweza kuchukuliwa kama ushahidi wa kukubali kukataa kipengele chochote cha imani. Wacha kukubali, ushahidi wa kukubali au kukataa kipengele chochote cha imani ya dini. Kabla ya kukubali fundisho lolote au agizo lolote, tunapaswa kudai ukubali wa neno lililo wazi lisemalo, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Kanisa la kipindi kile lilishindwa kuhoji na kubaki na neno la Mungu kwamba Bwana asema nini, wakabaki katika uzushi wa akili za kibinadamu na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Na leo itakuja kujirudia, kwa sababu hakuna jipya chini ya dunia, itajirudia tena. Kwa hiyo watu watabaki kutumaini akili za watu, wasomi, wachungaji na mabaraza ya makanisa ndiyo yataongoza watu badala ya Biblia na roho ya unabii. Ndicho watakachobaki nacho saa hii. Lakini pia Israeli ya zamani ilibaki kujitumainia nini baada ya kukataa Mungu na neno lake? Yeremia fungu sura ya 7 aya ya kwanza, Biblia inasema Israeli ya zamani, neno hili ndilo lililonijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili. Maana neno lilikuwa limekataliwa. Ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: Tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Kwa hiyo Yeremia aliamuriwa aende akasimame langoni, maana hata mimbari wasingempa. Na kwa sababu mimbari wangemnyima, na Mungu alijua kabisa, nenda akasimame wapi? Langoni, waambie wanaoingia mle ndani nini cha kwanza. Na mimi ninawasihi Waadventista wa Sabato na makanisa yote kwa ujumla, tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, nitengeneze njia zangu, maana hata mimi mwenyewe sijakamilika. Wote tunapaswa kutengeneza njia zetu, lakini Yeremia anasema msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Tusitumainie kusema mimi ni Mkatoliki, usitumainie kusema mimi ni Mpentekoste, usitumainie kusema mimi ni Mwadventista Msabato, usitumainie USDA, usitumainie UKKT au kitu chochote, dhehebu lolote lile lisibebe sehemu ya maisha yako ya kiroho dhehebu. Kwamba hata ukisomewa Biblia hauamini, ukisomewa chochote hauamini, kwa sababu tu wewe ni wa dhehebu fulani. Tusitumainie maneno hayo. Israeli ya zamani ilibaki kutumainia maneno ya uongo, tena kwamba kusema ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatumaini dhehebu, unatumaini kanisa fulani linaweza likakuokoa, yani organization fulani inaweza kukuokoa. Hapana, ndivyo lilivyobaki kanisa la kipindi cha Israeli ya zamani. Lakini pia tuangalie wakati wa ujio wa Yesu, Yohana 8, Yohana sura ya 8. Kanisa hili Yesu alikuta nao walikuwa na tatizo lile lile, tatizo lile lile la kutumaini. Yohana 8 aya 33. Yohana 8:33. Huyu ni Yesu na Wayahudi. Anasema hivi, wakamjibu, hawa ni Wayahudi wanamjibu Yesu. Wanamwambiaje? Sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu aliwaambia aya 32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa wanamwambia, mbona sisi ni wazao wa Ibrahimu na sisi unasemaje tutawekwa huru wakati tuko huru? Unajua kama saa hii unakuta mtu anaamini tu Waadventista tu, yani usabato tu ndio umejaa kichwani. SDA SDA. Hata akisomewa Biblia aamini, akisomewa roho ya unabii aamini. Anakataa kabisa kwa sababu tu anataka afate kile ambacho yeye anataka. Lakini pia aya 30, twende tuangalie aya 30 na ya 41, aya 41 tena. Walikuwa wanajivunia na nini tena? Yesu akamwambia, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia Wayahudi Yesu, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Unaona? Wanajiweka upande wa Mungu, wanajiweka upande wa Ibrahimu. Lakini aya 44 Yesu aliwaambiaje? Walikuwa kweli ni watoto wa Ibrahimu au walikuwa watoto wa Mungu au walikuwa watoto wa nani? Sikia aya 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sikia vizuri. Walikuwa wakitumainia, wakijiita wana wa Ibrahimu, wakijiita wana wa Mungu, lakini kwa sababu walikuwa wameacha neno la Mungu wakatumainia uzushi, na mioyo yao ikatiwa giza vile vile kama ilivyotiwa giza Israeli ya zamani, wakabaki kujiita watoto wa Ibrahimu na watoto wa Mungu. Kwa sababu walitumainia maneno ya uongo, waligeuka kuwa watoto wa Shetani, kwa sababu walikuwa waishi neno la Mungu. Watoto wa Mungu wanaishi sheria ya Mungu. Watoto wa Mungu wanaishi neno la Mungu.
Waadventista wa Sabato wa kweli, kanisa la Mungu linaishi kulingana na Biblia na roho ya unabii, ndiyo masalio peke yake, na wana imani ya Yesu. Najua nikisema masalio kuna wengine anajua ni kanisa la Wasabato. Hapana. SDA General Conference sio masalio. Hapana. Takuja tuone masalio. Na tumeshawaona, japo tumeshawaona, lakini tutaendelea kuona, tutajua zaidi. Na kwa sababu walitumainia maneno kama hayo, walijua kabisa. Na saa hii kuna watu wanatumaini hivyo hivyo, na wanajua kwamba dhehebu fulani linaweza likamuokoa, dhehebu fulani linaweza likamuokoa. Huo ni uongo na unatumainia uongo. Ngoja nikusomee nukuu moja, Review and Herald 560 paragraph ya 5. Review and Herald 560 paragraph ya 5 inasema maneno yafuatayo. RH 560 paragraph ya kwanza inasema hivi: hatuokolewi kama dhehebu. Sawa? Hapa anaendelea kusema nabii. Anasema hivi: hatuokolewi kama dhehebu. Hakuna jina la dhehebu lenye wema wowote wa kutuleta katika kibali cha Mungu. Tunaokolewa mmoja mmoja kama waumini katika Bwana Yesu Kristo. Na kwa neema mnaokolewa kwa imani, na ambayo si ya nyinyi wenyewe, ni zawadi ya Mungu. Tunaweza kuwa na majina yetu yaliyorekodiwa kwenye vitabu vya makanisa ya kiroho zaidi, na bado hatuwezi kuwa Wakristo. Na majina yetu hayawezi kuandikwa kwenye kitabu cha maisha ya mwana kondoo, kitabu cha uzima. Kristo alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ikiwa tunaweza kufika mbinguni kupitia sifa na juhudi zetu wenyewe, basi Kristo hahitaji kuwa amekuja ulimwenguni. Kusingekuwa na haja ya Yesu kuja. Kama madhehebu hayo, kama hawa walivyokuwa wanatumaini, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, sisi watoto wa Ibrahimu, sisi watoto wa Ibrahimu, na wanatenda dhambi. Sisi watoto wa Mungu na wanatenda dhambi. Sisi ni SDA, sisi kanisa la Mungu, na kuna magwaride humo. Kuna mashemasi wanawake, kuna wachungaji wanawake, kuna uovu unaoendelea huko mle ndani, kuna utatu, wamekataa Mungu na wanasema ni hekalu la Bwana bado. Na makanisa mengine nayo hivyo hivyo yana uovu mwingi. Kuna wengine wanaitwa Wakristo ila wanaabudu Jumamosi ya Jumapili. Hakunaga Mkristo anaabudu Jumapili, hayupo. Hao ni kutumia jina tu. Hata SDA ambao wako chini ya General Conference ni jina tu ndo wamebakiza nalo. Maana hata wengine sasa wameshindwa wajiite SDA, maana wao wameshajisajili. Ukijiita SDA wanaangalia wewe uko kwenye kitabu cha kanisa gani. Mfano sehemu fulani nilienda siku ya Sabato, nikaenda kusali, nikakuta wana halmashauri siku ya Sabato wameweka halmashauri. Kuna kanisa hapa chini hapa linaitwa Uvinza SDA. Nimeenda pale nikakuta kuna halmashauri siku ya Sabato. Nikaingia mimi nikakaa. Kumbe wameweka mabaraza yao Jumamosi. Watu ambapo itakiwa wakae pale waabudu Mungu, lakini saa hii wameweka mabaraza, wameweka pale. Na mimi nikafika nikaingia. Nilipofika nikaambiwa sasa mtumishi toka kidogo kwanza, tuna mambo ya kuzungumza. Sasa mimi nimekuja kuabudu. Kama mnataka kuzungumza, mngezungumza nje ya kanisa, ya nyumba hii, kwa sababu hii nyumba ni ya ibada, sio ya mazungumzo. Nendeni mkazungumze nyie kule nje. Kwa sababu wao walikuwa wengi, wakataka kuniitia polisi. Akasema toka haraka, takuitia polisi. Na nikasema kuna polisi sahihi wamepewa kazi ambayo ni ngumu sana. Yaani wameshindwa kutafuta majambazi kule, waje wapate mwingine mhalifu yuko kanisani na ameenda kuabudu. Nikasema acha tusubiri, japo kuna hekima fulani ilibidi tu itumike ili kuliweka vizuri, lakini walikuwa ovyo. Walikuwa ovyo. Huwezi kwenda mtu ameenda kuabudu anakuta vikao. Alafu vikao vyenyewe, yani sijui kwa sheria gani, vikao vyenyewe vinafanyika siku ya Sabato na vinahusu mambo ya kwenu ya ugomvi wenu. Hivi vitu havitakiwi kufanyika siku ya Jumamosi.
Lakini ila ni SDA wanajiita bana, uovu wote huo. Wanaitia watu polisi sasa hivi. Wako hivyo. Sasa usitumainie maneno ya kanisa, ya jina la kanisa, usitumainie hivyo vitu, havitakusaidia. Na kwa sababu ya huko kukumbushwa kote, ngoja kidogo niongeze Great Controversy, Pambano Kuu 181, paragrafu ya kwanza ya Kiingereza. 181 paragrafu ya kwanza. Maana sasa hivi ukisema haya unaambiwa wewe umeasi, wewe umeenda kinyume na kanisa, huko ulikoenda hakuna wokovu. Yaani hauwezi ukaokolewa ukiwa nje ya mfumo. Ndivyo wanavyoamini sasa hivi. Wanasema hivi. Kwamba ukiwa nje ya mfumo wa General Conference hakuna wokovu. Huo ni uongo. Kwanza hata mapapa alitangazaga hivyo zamani, mapapa. Sikia. Great Controversy 181 paragrafu ya kwanza anasema hivi: manaibu walikuwa wamewaonya na kuwaasa wajumbe wa baraza kudumu katika kanisa la Katoliki hapo. Wakasema kuwa mapadri haya, nje ya hapo kanisa Katoliki hapana wokovu. Eti nje ya kanisa Katoliki hakuna wokovu. Zwingli alijibu, hebu mashtaka haya yasiwayumbishe. Msingi wa kanisa ni mwamba ule ule, Kristo yule yule aliyempatia Petro jina kwa sababu alimkiri yeye kwa uaminifu. Katika kila taifa, yeyote aaminie kwa moyo wake wote katika Bwana Yesu anakubaliwa na Mungu. Hapa ndipo palipo na kanisa la kweli. Nje ya hapo hakuna yeyote anayeweza kuokolewa. Sasa hawa mapadri nao yaliwahi kutangaza nje ya Katoliki, nje ya Katoliki hakuna wokovu. Kama leo saa hii kuna mapadri wanaosali Jumamosi wanasema kando ya kanisa la Wasabato, ule mfumo wa General Conference hakuna wokovu. Wewe ni sawa tuna padri, maana maneno ni yale yale. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, sio jina la dhehebu fulani. Na ndio maana Yuda ilibidi awakumbushe, maana hata hawakuelewa ni nini. Yuda ikabidi awakumbushe, maana walikuwa wameshasahau, na walikuwa wameshasahau kabisa. Ndo akaamua awakumbushe. Sasa anawakumbusha nini? Hebu turudi sasa Yuda 1. Yuda sura ya kwanza aya 5 anasema hivi: tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Kwanza sikiliza, hili ni tukio la kwanza Yuda anawakumbusha, na hili ni onyo kwa Waadventista wa Sabato wengi leo. Tusikilizane vizuri, Waadventista wa Sabato, please nisikilizeni, sikia vizuri. Aya 6: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Hiyo ni tukio la pili pia. Anakumbusha tena, anaendelea fungu la 7. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Kumbe hadi Sodoma na Gomora ilikuwepo kipindi cha mitume. Anasema walivyofuata wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo na asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Aya 8, kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Hapa Yuda anakumbusha matukio matatu. Tukio la kwanza, anakumbusha uasi wa Lusiferi mbinguni, jinsi shetani alivyoanguka mbinguni, anakumbusha. Tukio la pili, aya ya ngapi? Aya ya 6. Ndipo anakumbusha habari ya shetani alivyoasi mbinguni. Aya ya 5 Anakumbusha tukio la Waisraeli kutoka Misri. Lakini pia tatu, anakumbusha tukio la Sodoma na Gomora. Sasa wakati anakumbusha, anaonyesha jinsi uasi ulivyofanyika katika matukio haya matatu. Sasa kabla sijadili na haya matukio, wacha ninukuu tena Petro. Maana Petro sura ya pili, Petro wa pili sura ya pili, na yenyewe anazungumza kile kile, yanapatana maneno yale yale ambayo ameyasema Yuda. Sikia vizuri. Petro ya pili sura ya pili aya yake ya kwanza mpaka ya 9 anasema hivi. Hii sura inafanana na kitabu cha Yuda kabisa kwa baadhi ya vitu. Sikia. Petro naye anasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo. Petro wa pili 2:1. Lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale ndu watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako na walimu wa uongo. Anarudia tena kwamba huku kumbe hata kwetu sisi kutakuwa na walimu wa uongo, na kwa mitume walikuwepo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Warumi tumesoma, anasema walipotea katika uzushi wao. Hapa tena Petro anasema wataingiza uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana. Yuda anasema wakimkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanamkana Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Sikia vizuri haya ya pili. Yuda 1:3 na 1:4 anasema makafiri yameingia kwetu kwa siri na yanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Aya pili. Na wengi watatafuta ufisadi, kwenye Petro wa pili 2:2. Na wengi watatafuta ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Unaona? Kanisa la kweli la Mungu la Waadventista wa Sabato lilikuwa kanisa la kweli. Lakini kwa sababu ya General Conference kuruhusu kuingiza wavamizi, wameleta mafundisho ya uongo, wameleta uzushi wa kupoteza. Nitausema, nitaendelea kuusema. Sikia, na nitaendelea kuusema. Aya 3. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Ni sawa na Yuda kabisa, anaelezea kile kile. Kwa maana ikiwa Mungu anaweza kukumbusha tena matukio yale yale ambayo Yuda 5, 6 na 7 na 8 ameyataja. Anasema kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije ile hukumu, wasi wa Lusifa na malaika zake. 5. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale gharika, wala bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Anakumbusha tena tukio hilo la gharika. Aya 6. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Sodoma na Gomora ikitokea ilikuwa inafuatwa na hukumu kwa wasiomcha Mungu. Na saa hii uasherati, ulawiti unaendelea. Sodoma na Gomora inaendelea. Hukumu ya Mungu ipo karibu, wapendwa, kuliko mnavyodhani. Maana hiki kitu ni ishara ya uharibifu. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Lakini anasema haya 8, Petro wa pili 2:8. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao na kuona na kusikia, alijitesa roho yake yeye yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria, maana walikataa sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watahiriwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya kuharibiwa hata siku ya hukumu. Tuishie hapo. Kuna matukio ambayo Yuda anakumbusha watu na Petro pia anakumbusha watu. Mitume wanakumbusha kwa sababu haya matukio yatajirudia. Na ndio maana Yesu hajapaa mbinguni alisema maneno yafuatayo kwenye Mathayo 24:36, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo anaanza kukumbusha shetani jinsi alivyodanganya malaika wengi mbinguni. Lakini sikiliza vizuri. Twende Yuda, twende taratibu sasa tupate tafakari pale kwenye Yuda 1:5. Tuanzie sasa kwenye huo uasi wa shetani. 1:6 Yuda anasema, na malaika, tunayapanga haya matukio katika mtiririko wake, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Hawa ni malaika waliumbwa na Mungu kabisa, lakini na Mungu aliwapenda, lakini kwa sababu waliasi Mungu hakuwacha. Maana Mungu hana upendeleo. Najua Mungu hana upendeleo. Hukumu ya Mungu haina upendeleo, haina kabisa. Twende kitabu cha Warumi, ngoja some kidogo Warumi. Twende kitabu cha Warumi sura ya pili, Warumi 2, Warumi 2. Hukumu ya Mungu haina upendeleo. Anasema hivi. Aya pili, Warumi 2:2 anasema, nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya hao wafanyao hayo. Wewe, anaendelea kusema, twende kwenye kitabu hiyo hiyo sura aya ngapi? Aya 6 anasema, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasiotii kweli bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Yaani hukumu ya Mungu ni ya haki na haina upendeleo. Malaika aliwaumba yeye, na kwa sababu tu walikataa wito wao kutii, Mungu aliwatupa nje. Tukio la kwanza hilo. Kwa hiyo malaika kuumbwa na Mungu sio shida. Kwa sababu kitendo cha wao kutokutii ndicho kilikuwa shida. Kitendo cha wao kutokutii, maana walikuwa katika kanisa la Mungu, malaika walikuwa ndio kanisa la Mungu kipindi kile. Lakini uasi ulipofanyika, Mungu hakusema labda wapendelee, aliwahukumia kifo, aliwafukuza na amewaweka hapa wasubiri hukumu. Ndicho Yuda anachokikumbusha.
Usikose sehemu ya 3B ambayo inaendelea. Hiki kipengele kimeishia hapa, lakini tutaendelea sehemu ya 3B. Iko hapo chini, ukifuatilia utaiona. Mungu akubariki sana unapofuatilia, na natamani uendelee kufuatilia hata mwisho wa series hii, kitabu cha Yuda na Masalio. Bwana akubariki na amani iwe nawe. Amina.